Kitendo cha wakili msomi Mwabukusi, kitendo cha Dr. Slaa kuongea madhaifu ya mkataba na vile ambavyo mkataba utatuingiza choo cha kike, watu mioyo yao imewageukia hao. Ndo maana siku hizi hata klipu zako wewe rais haziangaliwi na watu wengi mithili ya Mwabukusi au Dr. Slaa akiongea. Kwa hiyo wewe hofu yako ni kwamba kuna nini tena hapa kama sio watanitoa kwenye kiti hichi cha urais, kama sio watatoa ufalme? Ndio hofu yako ilipo. Ya mioyo ya wanadamu na moyo wa Mungu huwa unamwelekea mtu au watu wanaofanya vizuri, wanaofanya maamuzi sahihi, wanaofanya maamuzi yenye tija. Moyo wa mwanadamu au wa Mungu hauwaelekei waoga wa kuyakabili mambo kwa hofu ya kuogopa kifo na vitu vingine kama hivyo. Niseme kwamba kukamatwa kwa watu wote waliokuwa wanapinga au wanatoa hoja kuhusu mkataba mbovu na ambao haufai wa bandari, wakiwemo akina Wakili Mwabukusi, kina Dr. Slaa na kina Mdude na wengineo, wamekamatwa kwa sababu ilikuwa inaonekana wazi wakiongea hoja, zile hoja zinakuwa ni hoja zinazogusa mioyo ya watu. Watu wanakuwa wanasema, kwa kweli ongea ututetee, kwa kweli ongea utupigie kelele, kwa kweli ongea. Kwa hiyo mwisho yote watawala kama Rais Samia na wengineo wanaanza kuwa wanajihami. Ndio nasikia IGP anatokea onyo kali kwa yeyote anayetaka kuipindua nchi. Lakini ukijiuliza kwamba nani ameipindua nchi, hayupo isipokuwa wanadamu. Mioyo yao inakuwa inamwelekea mtu anayefanya vizuri, anayetenda kwa busara. Kwa hiyo vile ambavyo wananchi mioyo yao inamwelekea yule anayetenda kwa busara, mtawala anakuwa na hofu na kusema kwamba mi itakuwaje sasa, si ndo nitapinduliwa? Lakini katika mazingira kama hayo kunakuwa kuna dalili yoyote ya kupinduliwa. Wewe nikusomee baadhi ya visa kwenye Biblia ili ufahamu kwamba yote yanayokuwa yanaendelea ni mambo ambayo yaliwahi kutokea nyakati za Biblia, yaliwahi kutokea nyakati fulani. Aliwahi kutokea Mfilisti mmoja ambaye aliinuka na kutaka kuipiga Israeli. Sasa Mfilisti huyu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Goliati alikuwa ni kiumbe ambaye ni kama anatisha fulani. Kwa siku nyingi sana alikuwa yuko pale mbele ya wana wa Israeli, anatukana, anafanya hiki, anafanya kila anachotaka. Katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 15, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu, naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni akijitokeza siku 40. Ni kwa muda wa siku 40, muda wa siku 40 Goliati anainuka na kuitukana Israeli. Daudi anaangalia tu, mfalme Sauli yupo hafanyi lolote, kama ambavyo ni kwa siku nyingi mkataba mbovu wa bandari upo, Rais Samia yupo haongei lolote, lakini wanainuka wajumbe wa Mungu akina Mwabukusi wanasema hapana, tutaongea. Wanainuka wajumbe wa Mungu walio upande wa wananchi akina Dr. Slaa wanasema hapana, tutaongea. Ndivyo ilivyokuwa hapa, siku 40 Mfilisti anapiga kelele, anatukana Israeli, anatukana Mungu. Mfalme yupo anatoa tu macho, aongee lolote. Hebu niambie, toka mambo haya mkataba wa bandari yameanza, Rais Samia ametoa kauli gani inayoeleweka ya wazi ya moja kwa moja? Wako wanasheria kina Mwabukusi, msomi, wakili msomi Mwabukusi, wakili msomi Mwakilima walikuwa wanaendesha kesi kule Mbeya.
Mahakama ya Mbeya, mahakama ya Mbeya, mahakama kuu ya Mbeya imesema ule mkataba una mapungufu mengi, ila sisi kama mahakama hatuwezi kuingilia muhimili wa bunge, ila imekiri mkataba una makosa. Haya, muhimili wa bunge wenyewe umesema kwamba mkataba una makosa. Muhimili wa serikali unaoongozwa na rais na wenyewe ndio chama tawala CCM kinapita kutangaza, jamani, bandari zetu zote kuanzia za kule Nyasa, Kyela kule kote, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, kuchanganya rangi raha, ndio huo ndo muhimili wa serikali unaoongozwa na CCM, ndo kauli zake. Wanatokea watu wanasema hapana, kwa nini ionekane kama sisi wananchi hatuna sauti? Ngoja tuongee. Kwa kuwa wale watu mioyo ya wanadamu huwa inawaelekea kwa vyote vile, muhimili mwingine huku unapata mashaka sana. Ndicho kilichotokea hapo kwa Daudi. Daudi akasema hamna, hamna. Kwa nini Mfilisti huyu atutukane Israeli? Ndivyo ambavyo akina Mwabukusi na akina Dr. Slaa wameinuka kwamba hamna. Kwa nini bandari ambayo ni rasilimali yetu inyang'anywe, wapewe wageni, sisi wananchi tuwe watumwa? Kwa nini? Kwa nini sisi tuwe watumwa? Bandari ambayo ina uwezo wa kutulisha nchi nzima, kwa nini tuwe watumwa? Wameinuka kama walivyoinuka akina Daudi. Wewe unafahamu visa vyote vinavyotokea ni visa ambavyo kwenye Biblia hii vimo, vimo kwenye Biblia hii vimo, bila kujaisha dini yako. We jua kwa vyovyote vile walichofanya akina Dr. Slaa na akina Mwabukusi ni kitendo ambacho kimepelekea wananchi wengi waanze kuongea ya kwamba chukua urais 2025, gombea urais 2025, gombea urais, gombea urais. Kwa nini? Kwa sababu mioyo ya wananchi inakuwa nasema tunataka aina kama hii ya kiongozi. Hatutaki kiongozi ambaye linatokea jambo linalohatarisha nchi, sijui linawekeza, sijui kuwekeza ndo kuwekeza bandari zote za nchi, kiwango ambacho nchi hiyo itakuwa ina uwezo wa kuingiza vitu kadha wa kadha bila kuwa na udhibiti fulani unaoeleweka. Kiongozi mkuu wa nchi anakaa kimya, haongei lolote. Wananchi wanasema hapana, tusingependa, tusingetamani tuwe tunaongozwa na aina kama hii ya mtu. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa anapiga kelele, watoto wanapokuwa wanalia wanaumia, yeye anapiga kelele kutetea watu wake, huyo ndiye ambaye wananchi wanakuwa wanasema ndio, tunataka mtu kama huyu, tunataka mtu ambaye ana uwezo wa kuhatarisha maisha yake ili wengine tupate. Sikia sasa, siku 40 Goliati anatukana Mungu, anaitukana Israeli. Aitokea Daudi, aitokea Daudi katika mstari wa 20, Samueli wa kwanza 17, au niruke niende Samueli wa kwanza 17 hiyo mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, Daudi huyu anamwambia nani? Sauli mfalme. Anasema hivi, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Daudi anamwambia mfalme kwamba hapa msiogope, mi naenda kukabiliana naye, naenda kukabiliana naye. Ndio maana ukuta akina Mwabukusi wanasimama wazi wazi kusema huyo DP World ni uhuni, kwa sababu kama Dubai haina vigezo vya kuingia mkataba, huyo DP World yuko wapi? Kama sio yuko ndani ya Tanzania umumu, yuko wapi huyo DP World? Ikiwa ile TICTS mlituambia ni Hong Kong, mlituambia TICTS ni ya Hong Kong, lakini baadaye anakuja kujitokeza mtu fulani kule Kagera anasema kwamba yeye ndo ambaye alikuwa anaiendesha na ni kama yeye ndo mmiliki wa kile kitu. Manake hata DP World mtakuwa mnatuzunguka. Alimadam TICTS mlituzunguka mkasema ni ya Hong Kong, wakati ni ya Muhaya mmoja pale pale Kagera. Nyie mtakuwa mnatuzunguka, hatuwezi kuwaamini. Na ndivyo ambavyo wanatokea watu kama ambavyo hapa Daudi alikuwa anasema kwamba huyo Mfilisti mimi napambana naye. Ndivyo ambavyo kuna watu wametokea Tanzania wanasema huyo DP World nitapambana naye, nitapambana naye. Sikia, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, Maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu jana wake. Ndivyo ambavyo hata kama Rais Samia uongei, lakini ndani ya moyo wako au ndani ya mawazo yako lazima utakuwa na waza kama haya kwamba hatuwezi tukasitisha huu mkataba wa DP World. Ndio maana kuna wengine mnawatuma waje wa comment kwenye hizi clip kwamba huu mkataba umepita, umepita tu, umepita, umepita tu. Why? Kwa sababu ndivyo ambavyo nyie mnaona, lakini bado tutakataa, tutakataa, tutakataa. Mtukamate wote, tutakataa. Na muwe mnafahamu ya kwamba moyo wa Mungu na mioyo ya wanadamu huwa inawaendea watu wanaonena au kuwaza kwa usahihi. Sikia nikwambie, baada ya Daudi kwenda kumuua Mfilisti, nini kilitokea? Baada ya Daudi kwenda kumuua Goliati, nini kilitokea? Unakuta Israeli mioyo yao iligeuka, haikwenda tena kwa Sauli, ilimwendea Daudi. Why? Daudi ametenda kwa usahihi, Daudi ameamua kwa usahihi, Daudi ameona Mungu asiendelee kutukanwa. Katika Samueli wa kwanza 18 mstari wa 6, hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Wametoka kumpokea nani? Sauli, ili azisikie sauti zao walizokuwa wanaimba. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Ndo ujue nyie wafalme, nyie watawala. Yaani kwa mfano wewe Rais Samia unajua kwamba kitendo cha wakili msomi Mwabukusi, kitendo cha Dr. Slaa kuongea madhaifu ya mkataba na vile ambavyo mkataba utatuingiza choo cha kike, watu mioyo yao imewageukia hao. Ndo maana siku hizi hata klipu zako wewe rais haziangaliwi na watu wengi mithili ya Mwabukusi au Dr. Slaa akiongea. Kwa hiyo wewe hofu yako ni kwamba kuna nini tena hapa kama sio watanitoa kwenye kiti hichi cha urais, kama sio watatoa ufalme? Ndio hofu yako ilipo. Lakini mimi nishakwambia moyo wa Mungu na mioyo ya wanadamu inamwelekea mtu anayefanya kwa usahihi. Ndio maana kuta hapa Sauli lilikuwa lioga kukemea kumuua Goliati, alikuwa muoga kufa. Nami najua baadhi yenu watawala waoga kufa. Si kana kwamba maeneo yote ambayo sisi wananchi tunateseka tutakao tuteseka, hamna. Yako maeneo mngeweza kusimama kusema hili, hata kama wazungu mmeliamrisha, lakini sisi nchi yetu, ndani ya nchi yetu hapana. Mngeweza kusimama hivyo, lakini kwa sababu ya uoga wenu mnakuwa waoga kuyakabili mambo kadha wa kadha, na hatimaye mnapelekea tu kwenye hali hii tulionayo. Halikadhalika Sauli alikuwa mwoga kumkabili Goliati. Goliati alikuwa na utisho, lakini Daudi akasema hapana, haiwezekani Israeli tukatukanwa, haiwezekani. Akaenda akamwangusha Goliati. Watu wakasema, kwa kuwa umemwangusha Goliati, mioyo yetu inakuelekea wewe. Nami nawaambia muwe mnajua, mkubali mkatae, lazima mioyo ya Watanzania wengi itawaelekea wale ambao wanapinga mikataba na makubaliano mabovu yanayopelekea nchi hii na wananchi tukaumie milele. Lazima mioyo ya Watanzania itawaelekea hao, hata mfanyaje. Hivi mnavyowakamata, mnavyowafunga, mnavyowafungulia kesi za uhaini, ndio mnapelekea mwisho yote Watanzania wengi wawaone na wajue ubaya wa mioyo yenu mlionayo, kwa sababu kitendo cha hapa Sauli kuambiwa yeye ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Sauli alianza kuona Daudi anaweza akapata ufalme, na baada ya hapo Sauli alianza jitihada za kumuua Daudi, lakini hatimaye mwisho wa ubaya ni aibu. Sauli mwisho yote hakushinda, na hata ufalme ulimponyoka, hakuendelea na ufalme tena. Nami nawaambia ubaya mnaoendelea kufanya si kana kwamba utawaacha kwenye heshima, si kana kwamba utalinda vyeo vyao. Huenda vyeo vyenu vitalindwa kwa muda, Lakini mwisho yote mtakuwa mithili ya viumbe mtakaomaliza vibaya sana katika utawala na hata katika maisha yenu ya maisha haya ya mwili. Nimalizie kusoma hichi kisa. Nini kiliendelea? 18 mstari wa 10, Samueli wa kwanza. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu kamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Roho mbaya kutoka kwa Mungu. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Yaani Sauli lengo lake kabisa lilikuwa ni nimuue Daudi, kwa sababu Daudi ameshaimbiwa nyimbo, ameua makumi elfu. Kuna nini zaidi kama si ufalme? Nami nawaambia enyi watawala, hata haya ambayo IGP anatoka nje ya lango anasema sijui tunatoa onyo kwa yeyote anayetaka kuipindua serikali. Hakuna aliye na nia ya kuipindua serikali, ila nyi wenyewe mnafahamu ya kwamba serikali inafanya vibaya. Wako watu wananena au wanatetea au wanatenda vizuri, na ndio maana mnajua mioyo ya wanadamu itawaelekea hao. Ndio maana mnawatisha. Onyo kwa yote anayetaka kuipindua serikali. Nani ana mpango wa kuipindua serikali? Hayupo. Ila ndio tunawaambia fanyeni vizuri. Hilo ni mkataba libovu la bandari mlifute. Hilo ndio jambo la kwanza. Mkataba mbovu wa bandari muufute, hata kama ikiwa waliwapa sijui fedha za kuanza kuwekeza, mwarudishie. Mwarudishie kama kuna hela waliwapa za kusema hizi tunatanguliza ili tuwekeze, mrudishe. Sisi ndio tunaopiga kelele, huo mkataba mbovu muufute. Na wote mliowafungulia kesi sijui za uhaini, sijui za uchochezi, mzifute nazo, vinginevyo mimi nawaambia kwa neno la Bwana majeshi ya kwamba mkubali au mkatae, uovu wowote mtakaofanya mtaishia kubaya, na ndipo tutajua roho mbaya mlizonazo, tutawajua vizuri. Mwisho yote Sauli akatupa mkuki, Daudi akaepa, mkuki hakumpata. Hebu ona, ni kwa siku nyingi ilikwenda. Sauli anatafuta popote pa kumuulia Daudi. Mahali pengine akasema, Daudi, mimi nakupa binti yangu uoe, lakini mimi sitaki unipe posa, nataka magovi 100 ya Wafilisti. Maana yake Sauli kwa maksudi anamuingiza Daudi kwenye vita na Wafilisti ili amue. Lakini Daudi alienda akarudi na magovi 100. Mimi nakwambia ubaya wowote mlionao enyi watawala, na waonya kwa jina la Bwana, na waonya kwa jina la Bwana. Mnawakamata watu kwa sababu wanatenda kwa busara, na mnaona mioyo ya Watanzania inawageukia hao. Na waonya kwa jina la Bwana, na waonya kwa jina la Bwana, msijifanye kana kwamba ninyi ni miungu. Mara kadhaa nimeongea na ninazidi kuambia ya kwamba ninyi sio miungu. Mkiona mioyo ya watu inageuka, anzeni kutenda kwa busara, mtende vizuri. Hakuna mtu anayemchukia mtu, fanyeni tu vizuri, kila mtu mtaona anawapongeza. Sio hizi pongezi za kukodi watu waje wa comment, unaupiga mwingi mama, unaupiga mwingi wapi? Mafuta yanapanda bei, vitu vinapanda bei, unaupiga mwingi wapi? Fanyeni vizuri, msiishie kukamata kamata tu watu na kubambikizia bambikizia kesi za uhaini sijui nini. Huo ni woga ambao hata Sauli hapa alikuwa na hofu hiyo kwamba kwa vyote vile Daudi atapata ufalme. Kwa nini? Amefanya vizuri. Geukeni, fanyeni vizuri, acheni ushetani wa kukamata watu ovyo ovyo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litasawazishwa. Naye ni heri mtu yule atakayefungwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Kwa maana Bwana yu karibu kuja. Mara natha. Na nikiwa naendelea kuwakumbusha, kwa kuwa baadhi yenu mmesema kwamba tunaongea tofauti na utawala, tunaongea tofauti na mambo mabaya yanayofanywa na viongozi, sisi ni wa dini. Basi niwakumbushe kuambia Qur'an tukufu inasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kweli mtatuzingizia kesi za uhaini, Mtatufunga, mtatua, lakini ina lillahi wa ina ilaihi rajiun, nanyi mtaonja mauti na nafsi zenu zitasimama kutoa hesabu ya mateso haya tunayopitia Watanzania kwa ajili ya utawala huu ulioko sasa. Mungu anaishi na atakuja kuzipima kazi zote hizi. Amen.
Kumbuka Baba, ona machozi yetu, ona machozi yetu Mungu, ona machozi yetu Baba we.